Wapendwa wa Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo, kwa fursa zote ambazo anatupatia kuendelea kujifunza masomo katika kipindi hiki nyeti sana ambacho wewe na mimi tunaishi. Na kimsingi tunaishi katika wakati wa hatari sana wa historia huu ulimwengu. Na katika masomo yetu ambayo tunaendelea kujifunza, tumefika katika somo la 10 na tunaendelea na haya masomo, lakini nimeona ni vyema tuendelee kukumbushana umuhimu sana wa haya masomo, lakini sio umuhimu wake tu, kufahamu pia nini kinachoweza kutusaidia kuelewa haya masomo kwa uzuri sana. Niko hapa mbele kwa ajili ya jambo moja la msingi sana, naomba tupate kuomba. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunashukuru sana kwa fursa hii ambayo umetupatia katika masaa haya. Tunapohitaji kutazama neno lako, tunaomba uweze kuwa nasi kwa dakika hizi chache. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Liko jambo la msingi sana ambalo watendakazi wa Mungu wanahitaji kulifahamu katika wakati huu ambao wewe na mimi tunaishi. Na hilo jambo sio jambo lingine bali ni wajibu wa maombi. Unaposoma kitabu cha Huduma ya Uponyaji, Huduma ya Uponyaji kwa wale wenye hiki kitabu cha Huduma ya Uponyaji, kwa Kiingereza ni ukurasa wa 509. Ukianzia 508 hadi 509 ni sura ambayo inazungumzia fursa ya maombi. Wakati fulani nikawa najadili na familia kuhusu fursa hii ya maombi. Unajua katika dunia hii kuna fursa nyingi sana zipo. Kuna fursa za biashara nyingi katika huu ulimwengu, na mfanyabiashara yoyote anaposikia kuna mahali kuna fursa, kila mtu anapenda kuwekeza mahali ambapo anajua kuna maisha yanapatikana hapo. Sasa unapoenda katika neno la Mungu, hii sura inasema ni fursa ya maombi. Fursa ya maombi ni fursa kuliko fursa zingine zozote ambazo ungeweza kuzichangamkia katika huu ulimwengu. Nabii anasema kwamba sisi pia tunatakiwa kuwa na wakati au nyakati ambazo tumezitenga maalum kwa ajili ya kutafakari, kwa ajili ya maombi na kupokea nguvu ya kiroho au kupata burudisho la kiroho. Nabii anasema hatujathamini thamani na nguvu ya maombi kama ambavyo tungepaswa. Sikiliza kwa makini, anasema hatujathamini thamani au nguvu na ufanisi wa maombi kama ambavyo tungepaswa. Kumbe kuna namna ambavyo tungepaswa kuthamini nguvu na ufanisi wa maombi, lakini nabii anasema hatujafanya hivyo. Sasa anasema hiki kipengele ni kipengele cha msingi sana, kipengele makini sana. Anasema maombi na imani, mambo mangapi? Mambo mawili, maombi na imani. Na tunafahamu imani chanzo chake ni kusikia neno la nani? La Kristo au neno la Mungu. Kwa hiyo anaposema maombi na imani, kwa maana nyingine angeweza kusema kwamba maombi na kusikia neno la nani? La Mungu. Kwa imani chanzo chake ni kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo maandiko anasema maombi na imani, anasema yatafanya kitu kikubwa ambacho hakuna nguvu yoyote katika huu ulimwengu inayoweza kukamilisha. Mambo makuu mawili tu, maombi na imani, yanaweza kafanya mambo makubwa sana ambapo hakuna nguvu yoyote katika huu ulimwengu inaweza kukamilisha. Unajua kuna nguvu ya pesa inaweza kafanya mambo mengi sana makubwa, kuna nguvu ya mvuto, kuna nguvu sijui mambo ya siasa, kuna nguvu ya kuzungumza na nguvu ya mambo mengi sana. Lakini tunaambiwa maombi na imani yana uwezo wa kufanya mambo makubwa kuliko kitu chochote kinachoweza kufanyika katika huu ulimwengu. Kwa hiyo nikutie moyo mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji kwamba kuna mambo mengi unayaombea, kuna mambo mengi unatamani yakamilike, unatamani uende mashambani, unatamani uache tabia fulani ambayo sio njema, unatamani mtoto wako aelewe ujumbe huu, unatamani wewe mwenyewe uweze kufahamu haya mambo, unatamani mume wako asikie haya maneno aweze kubadilika, unatamani mke wako, unatamani familia yako ibadilike. Jambo tu moja la msingi la kuzingatia, maombi na imani yana uwezo wa kufanya kitu kikubwa ambacho hakuna nguvu yoyote katika huu ulimwengu inaweza kukifanya. Sasa tunaambiwa hapa pia katika Pambano Kuu, unaposoma Pambano Kuu, ukifika Pambano Kuu, kama una Pambano Kuu yako, ukurasa wa Kiingereza ni ukurasa ile sura ya 32 ambayo inasema mitego ya shetani. Ni sura makini sana ambayo watu wa Mungu wanapaswa kuisoma. Unapofika katika ile sura ya 32 ya mitego ya shetani, ukurasa wa kwanza unaacha, nenda ukurasa wa pili, paragrafu ya pili. Maandiko anasema shetani anajua vizuri kabisa. Shetani anajua vizuri kabisa kwamba wote anaoweza kuwaongoza kupuuza maombi na kuchunguza maandiko. Kwa hiyo mambo pia mawili yametajwa, Kwenye huduma ya uponyaji nabii anasema maombi na imani. Hapa tunaambiwa shetani anajua vizuri kabisa, yani habahatishi, ana uhakika, anafahamu hii sayansi vizuri kabisa ya maombi. Anasema shetani anajua vizuri kama ataweza kuwafanya watu wapuuzie mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, wapuuzie maombi, lakini jambo la pili, wapuuzie kuchunguza maandiko, kwa sababu shetani anajua maandiko hayo ambayo wanayachunguza watapata kusikia neno la Kristo, na neno la Kristo wanalolisikia ndio mtaji wa imani yao. Haleluya. Kwa anajua hicho kitu, anafahamu vizuri. Anasema kama ataweza kuwafanya watu wapuuzie maombi, wawe bize na kazi, hata kama wako mashambani, wawe bize na mashamba, bize na shughuli za maisha ya kila siku, wapuuzie maombi pamoja na kutenga muda wa kuchunguza maandiko. Kama wako mijini, wawe bize na shughuli za mijini, maofisini, bize bize, kila wakati wao bize, wapuuzie tu maombi na kuchunguza nini? Maandiko. Maandiko anasema kwamba anafahamu vizuri, akiwafanya watu wapuuzie mambo hayo, maandiko anasema watashindwa katika mashambulizi yake, atawashinda hao watu. Kwa hiyo anabuni kila aina ya hila, kila aina ya hila, kila iwezekanayo kushughulisha sana akili. Aha. Kwa hiyo shetani anabuni hila mbalimbali, analeta vitu mbalimbali. Sasa hapo ndo analeta na mitandao ya kijamii ya kutosha, ma TikTok ya kutosha, watu wakae huko, Instagram washinde huko, Instagram sijui na nani, WhatsApp status, muda wote mtu ni kushuka tu, ni kushuka tu. Unajiuliza swali, wewe sio mfanya biashara, hakuna biashara yoyote ambayo umeweka huko mtandaoni, ila bize muda wote mtandaoni. Unafanya nini mtu wa Mungu huko? Wala hata ungekuwa unachukua hiyo simu unasoma Biblia, lakini hakuna, ni mitandao ya kijamii. Shetani anafahamu vizuri kabisa kama atakupatia hila yoyote ambayo itakufanya uwe tu bize, uachane na swala zima la maombi na kuchunguza maandiko, basi hapa ana hakika atakuwa amekushinda katika mitego yake. Na Pambano Kuu pia ukurasa 530, nukuu ya mwisho ambayo natamani itutie moyo katika Pambano Kuu ukurasa 530, nabii pia anasema maneno yafuatayo. Anasema hivi: hakuna mtu aliye salama kwa siku moja au kwa saa moja bila kuomba. Hakuna mtu yeyote ambaye yuko salama kwa siku moja au saa moja bila kuomba. Hapa ni maneno ya Mungu mwenyewe anatupatia, ndugu zangu. Kwa Bwana atusaidie sana tunapotafakari haya maneno, tunapochukua huu ujumbe, tunapoendelea kujifunza kila siku, tutambue kwamba hii ni vita na tuko vitani katika kipindi hiki ambacho tunaishi. Tenga muda wa kuomba asubuhi, tenga muda wa kuomba mchana, tenga muda wa kuomba jioni. Lakini kila wakati unapokuwa katika shughuli zako, inua moyo kwa Kristo. Hii ni fursa ya maombi ndugu zangu, sio fursa ya kibiashara, bali ni fursa ya kutengeneza biashara na Baba yetu wa mbinguni. Bwana tusaidie sana tunapotafakari haya katika jina la Yesu Kristo. Amina.